Nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu yetu Kusiluka, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, sijui mkuu wa mkoa wa Pwani au wa Dar es Salaam, na uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya mliopo, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Jaji Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria na uongozi wa wizara mliopo, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, viongozi wengine wa serikali mliopo nasi hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa dini, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu nyote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nianze kuungana na walionitangulia kumshukuru Mungu tujalia kufikiwa na siku yetu hii na tukaweza kuapisha majaji walio mbele yetu ili waende wakaanze kazi. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha sana Ikulu kwa wale wageni waliosindikiza majaji kuapa. Na kwa namna ya pekee kabisa napenda kutumia fursa hii kuwapongeza majaji wote mlio hapa leo hapa. Hongereni sana. Kama ilivyosemwa, mchakato ulikuwa mrefu, chekeche lilikuwa na ngazi tatu, chekeche kubwa mkapita, dogo mkapita, dogo kabisa mmepita. Hongereni sana. Nianze kwa usemi wenu wenyewe unaosema kwamba haki iliyochelewa ni sawa na haki iliyonyimwa. Tatizo la ucheleweshaji wa kesi lipo hata hapa kwetu nchini, hususan kwenye ngazi za Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa. Na mara kadhaa nimemsikia Mheshimiwa Jaji Mkuu akisema kuwa tatizo hili ni kwa kiasi kikubwa linachangiwa na upungufu wa majaji, na leo ametudhihirishia hapa. Hivyo basi ni imani yangu kuwa baada ya uteuzi huu tatizo hili litapungua kama mlivyomsikia kufuatia uteuzi huu uliofanywa. Idadi ya majaji wa Mahakama ya Rufaa imeongezeka kidogo kufikia 17, kutoka 17 wa awali hadi kufikia 24. Kwa upande wa Mahakama Kuu umeongezeka kutoka 71 hadi 86. Najua idadi bado haitoshi, lakini ongezeko la leo si haba. Hivyo basi nina imani kasi ya usikilizaji wa kesi itaongezeka. Na katika hilo nahimiza vyombo vya upelelezi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, polisi na TAKUKURU navyo kujitahidi kuharakisha upelelezi. Wakati mwingine kesi zinachelewa sio kwa sababu ya mahakama, bali kutokana na kuchelewa kwa upelelezi. Waheshimiwa majaji, kama mlivyoshuhudia, kati ya majaji 7 walio hapa leo wa Mahakama ya Rufaa, majaji watatu ni wanawake. Na katika 21 wa Mahakama Kuu, nadhani 10 ni wanawake, karibu nusu kwa nusu. Hii inadhihirisha dhamiri ile niliyoisema kwamba nitajitahidi kuongeza wanawake katika vyombo vya maamuzi, na mahakama ni sehemu moja ya maamuzi. Lakini sikuchagua kwa wanajike wenu tu, ila tulipima kama ilivyosemwa hapa, uwezo na sifa zote zile ambazo zimetajwa, nyinyi mliohapa hapa mnazo. Ombi langu kwenu, mkajiamini, mkajiamini, mfanye kazi kama inavyotakiwa. Najua wanawake wakikaa mahakamani ni wazuri zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo sitegemei mkafanye vinginevyo. Ni wazuri zaidi kwa sababu nyinyi ni mama, mna ule moyo ambao nitausema baadaye. Lakini wito wangu kwa majaji wote, pamoja na pongezi nyingi ambazo nimewapa, tambueni kuwa jukumu lililo mbele yenu ni kubwa sana. Ibara ya 107A kifungu kidogo cha kwanza cha katiba yetu inatamka kuwa mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji wa haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahakama. Hili ni jukumu zito na kubwa sana katika kutenda haki, katika kuwapa watu haki zao. Kwa hiyo mmebeba dhima ya utoaji wa haki hapa duniani kwa Tanzania inabebwa nanyi. Lakini kama mnavyofahamu, haki ni msingi wa maendeleo katika taifa lolote. Penye haki ndipo panapo amani, kwenye haki ndipo penye maelewano, na pia shughuli za kisiasa, kiuchumi na kijamii zinanawiri panapokuwa na haki. Hivyo basi, nawasihi waheshimiwa majaji mlioteuliwa, katekeleze majukumu mliopewa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, kwa kuzingatia kiapo mlichowapa leo. Nilikuwa nawasikiliza vizuri, bila huba, chuki wala nini sijui, kama sheria ilivyowekwa. Kwa hiyo naomba kiapo kile isiwe mmeapa hapa kimekwisha, muende nacho. Nawaombeni mkaongoze vyema, lakini mkaongozwe vyema na nafsi zenu. Na hili nalirudia sijui leo ya tatu au ya pili, kwamba katika utendaji wa haki, kanuni na sheria zetu zinazotungwa na bunge na kuja kwenu ni 70% ya kazi yenu, lakini 30% mkaongozwe na utu na imani zenu na nafsi zenu. Sasa nafsi ikiwaelekeza kwenda kuchukua fedha na kunyima haki ya mwingine kumpa mwingine, ujue umeshatetereka, na tukikugundua itakuwa umekosa katika zile sifa zilizokupandisha kufika hapo. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kurudia tena kuwapongeza waheshimiwa majaji mlioteuliwa leo. Aidha, naipongeza mahakama kwa kazi kubwa na nzuri inayofanywa ndani ya mahakama yetu ya Tanzania. Natambua kuwa bado mnakabiliwa na changamoto ikiwemo upungufu wa mahakimu, uhaba na uchakavu wa miundombinu, vitendea kazi, maslahi ya majaji na mahakimu na mambo mengine madogo madogo. Nataka niwaahidi kwa kadri serikali itakavyokuwa inaongeza uwezo, tutajitahidi kuziondoa changamoto zinazowakabili, tukijua kwamba mahakama ni mhimili mmoja kati ya serikali na ndio mhimili wenye dhima ya kutenda haki na kuleta ustawi wa jamii ya Watanzania. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kuwasalimu tena kwa jina la Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Hongereni sana mahakimu.
Asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana kwa kuwa kazi ilikuwa kubwa sana leo, na tunashukuru sana kwa hotuba nzuri yenye kutia matumaini makubwa kwetu wa Tanzania na hasa wadau wa sheria na haki.